Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, uko nami tena Victor Moshi kwa mara nyingine. Ripoti mpya ya gazeti la kifedha la Calcalist imeonyesha kuwa uchumi wa Israel umeporomoka kwa kiasi kikubwa baada ya vita vya siku 12 na Iran vilivyotokea mwezi Juni mwaka huu. Kwa mujibu wa takwimu rasmi kutoka Kituo cha Taifa cha Takwimu, pato la taifa GDP limepungua kwa asilimia 3.5 ikilinganishwa na robo iliyopita. Aidha, pato la kila mtu limeporomoka kwa asilimia 4.4 kutokana na ongezeko la watu kwa takribani asilimia 2 kila mwaka. Sekta ya biashara imeathirika zaidi kwa kushuka kwa asilimia 7, kiwango ambacho ni mara mbili ya kupungua kwa uchumi wa jumla. Benki ya kimataifa ya JP Morgan, ambayo awali ilikadiria Israel ingekuwa na asilimia 2.6 mwaka huu, sasa inalazimika kurekebisha makadirio yake kwa sababu ya hali mbaya ya uchumi. Inakadiriwa kuwa vita dhidi ya Iran vimeigharimu Israel takriban dola bilioni 6 na kuongeza nakisi katika bajeti, wakati ambao taifa hilo tayari lilikuwa likikabiliana na changamoto kubwa za kiuchumi kutokana na vita vya Gaza. Wachambuzi wa kiuchumi wanaonya kuwa iwapo Israel itashuhudia robo mbili mfululizo wa kupungua kwa pato la taifa, basi nchi hiyo itaingia rasmi katika mdororo wa kiuchumi. Hali hiyo inaashiria kusimama kwa viwango vya maisha na kuchelewesha urejeleaji wa ustawi wa wananchi. Ripoti hiyo pia imesisitiza udhaifu mkubwa wa Israel kutokana na utegemezi wa uagizaji bidhaa kutoka nje. Imeelezwa kuwa iwapo kutatokea vikwazo vya kufutwa kwa mikataba ya kibiashara hasa na mataifa ya Ulaya, athari zitakuwa kubwa zaidi kwa uchumi wa taifa hilo. Hii inaweza kuwa ni taarifa mbaya zaidi katika nchi ya Israel kutokana na uongozi wake ukiongozwa na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kujiingiza kwenye vita mbalimbali ambavyo vimeathiri pato la taifa la nchi ya Israel, na uchumi wake umeweza kupungua kwa kiasi kikubwa sana, huku gazeti la kifedha la Calcalist limeweza kuripoti taarifa hii likieleza kwamba uhalisia katika uchumi wa nchi ya Israel kupungua unatokana na vita ambavyo vimekuwa vikirindima katika ukanda wote wa Mashariki ya Kati. Israel iliingia kwenye vita na nchi ya Irani mnamo Juni 13, 2024 hadi Juni 24, 2024, vita vya siku 12 ambavyo vimepelekea madhara makubwa kabisa. Lakini ripoti zinaonyesha kuwa Israel iliweza kutumia takriban dola bilioni 6 kwenye vita vya Iran, huku ikiwekeza zaidi kujilinda kwenye masuala mazima ya ulinzi dhidi ya maadui. Sasa mtazamaji wa Zone Media, unaona kabisa ni kwa jinsi gani shinikizo linazidi kuwa kubwa dhidi ya serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, na mwisho wa siku tukashuhudia hali kuwa mbaya zaidi kutokana na hiki ambacho kinaendelea katika nchi ya Israel. Jiunge na Zone Media. Jina langu naitwa Victor Moshi, ambapo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.